Mara nyingi wamejidondosha, lakini refa kafidia dakika hizi, yani muda ambao umepoteza na dakika alizotoa hazifanani. Chamazi manake ni vile muda ambao umepotea na dakika ambao zilikuwepo hazikufanana. Kwa hiyo Chamazi kwa piga bao 5. Ule utoto wa Chamazi wa kuvunja wachezaji sisi na hapa umetokea. Hujamuona Baka kama maumizo. Ni utoto tu za timu ndogo ndogo ndio zinatokea hayo mambo. Lakini tumeweka historia katika ukubwa huo.
Mwalimu, mnaenda kukutana na JKT Tanzania nusu fainali. Mchezo wa mwisho Yanga na JKT Tanzania ulikuwa ni mchezo mgumu sana, sare bila kufungana.
Kwanza natakiwa uelewe kitu kimoja. JKT hawezi kusema timu kubwa kuliko klabu ya Yanga. Hizo ni matusi tunadhiaka. Msimu uliopita JKT tulipiga bao 5, si ndio? Au sawa?
Sahihi.
Haiwezekani timu kama JKT tukasema ni mzani. Sio size yetu. Size yetu sisi ni wakubwa National Mamelodi. Wakubwa wenzetu ambao tulikuwa kuna klabu bingwa barani Afrika. Haiwezekani JKT tukasema, na mimi naombea kwa Mungu kwa sababu nusu finali inawezekana katika Songea. Si ndio? Kiama ambacho alichokipata hawa Singida, no, hawa Stand United. Ndio hao wataenda kupata kiama hao JKT. JKT hana wachezaji wa kusema upishane na Yanga. Hiyo sio kweli. Ni kutukana mpira na kuziaki mpira peke yake. Ndio neno fasaha ambao utaweza kusema eti JKT amchallenge Yanga. Hiyo sio kweli. Lakini kwa sababu nyie mnahitaji hiyo huduma na tutampa. Na tutampa kwa sababu kuna mtu pale JKT ana kielele, ana mdomo, tutamfundisha adabu. Na asiyefunzwa na mamae duniani anafunzwa na ulimwengu.
Mwalimu,
Ulimwengu ni Yanga Sports Club. Huyo unazungumza usimtaje jina, usimtaje jina.
unamzungumzia nani?
Mimi sihitaji kumpa mtu maarufu. Umeelewa sijui? Yaani mimi sihitaji kumpa umaarufu hata jina sitaki kumtaja, lakini tutamshikisha adabu.
Mwalimu, tutazame malengo ya Young Africans sasa baada ya kushinda hapa, ni wazi nusu fainali, lakini pia kuna namna ambavyo tunatazama malengo ya Young Africans ligi kuu soka Tanzania bara, malengo ya mwaka huu sasa mwalimu, namna ambavyo Young Africans inaendelea ni kuyabeba makombe haya mawili yote ambayo kama malengo ya Young Africans kuyanyakua.
Kwanza na hiyo tukazie sana. Jesse kwa mwana, kwa Jesse nakaa mbali. Mshikaji wangu huyo ametoka Marekani, mwana anaitwa Jesse. Usikae mbali, kaa karibu hapa unilinde. Pamoja na hela zako kaa pembeni nilinde. Sasa sikiliza. Malengo yetu ya msimu huu, na ile nataka tukubaliane wote kwa ujumla. Klabu yoyote kubwa inaweka malengo mwisho wa msimu wachukue vikombe. Tunakubaliana?
Of course.
Kwa mwisho wa msimu utaiuliza klabu ya Yanga, mmechukua vikombe vingapi? Safari hii tumesema mpaka sasa hivi Yanga amechukua vikombe viwili, Toyota Cup pamoja na Ngao ya Jamii. Yanga anahitaji kuchukua kwa sababu ligi kuu tunachukua bado muda wa kutangaza. Kinakuwa kikombe cha tatu. Na mimi kupitia nafasi hii naomba klabu yetu tuweke full mziki kombe la Muungano. Ndio kombe kubwa kwa sababu unganisha bara na za. Tukichukua ile inakuwa vikombe vinne. Na tukichukua hiki kikombe inakuwa kikombe cha tano. Mwisho wa msimu mtakuja kutuuliza mlisajili wachezaji kwa ajili ya kwenda nusu fainali au msajili wachezaji kwa ajili ya makombe. Unaelewa? Na huyu uone kama Yanga ni timu ya makombe. Kuna timu ya wanawake, mashindano matatu wameshiriki wanawake. Ngao ya Jamii, ligi kuu pamoja na Samia Cup. Katika makombe matatu ambayo timu ya wanawake ameshiriki, kombe moja limeenda JKT Queens ambao ni kombe la Ngao ya Jamii. Kombe la Samia Cup, kombe kubwa kuliko kombe lolote, wamechukua Yanga Princess. Wamebakisha kuwa katika timu ya wanawake tuko vizuri. Kule timu ya vijana under 17 bingwa ni klabu ya Yanga, amechukua kikombe klabu ya Yanga. Unanielewa?
Derbies and City are in front. Kevin De Bruyne.
Chilunda mwaga cross Majanga.